Karibu Tuzo Online.
Asante kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Hii leo pale Arusha kulikuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League ambao umewakutanisha Polisi Tanzania dhidi ya klabu ya Yanga, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa klabu ya Yanga kuondoka na ushindi wa mabao 2-1 ugenini. Karibu sana tutazame uchambuzi wa George Ambangile baada ya mchezo ambao huo umefanyika pale Arusha. Ambangile anasema msimu mpya matokeo yale yale, nimependa mechi ilivyokuwa. Polisi Tanzania hawakuja uwanjani kushangaa, bali kupambana na walikabiliana na Yanga yenye wachezaji wazuri kuanzia golini mpaka mbele. Sio rahisi. Nabi tayari ana mfumo wake mama 4231, unapohitajika namba 10 wako afanye vizuri na apokee mipira katika maeneo hatari kwa mpinzani, basi ni lazima nyuma yake awe na watu wenye ujasiri wa kupiga pasi za mbele na ufundi wa kukaa na mpira. Aucho na Bigirimana ndiyo kitu ambacho Aziz Ki atakuwa anahitaji sana ili awe mchezoni mara kwa mara iliwezekanavyo, kama leo dhidi ya Polisi Tanzania. Yanga kutumia mawinga wawili wenye kasi, maana yake ni kuwabana mabeki wa pembeni wa Polisi Tanzania wasipande juu wala kuubana uwanja. Maana yake kuna njia zinafunguka baina ya fullbacks na central backs, zinampa nafasi Mayele kuzishambulia kwa pasi za namba 10. Polisi Tanzania napenda kwao kwamba walitambua kwenye daraja la ubora wa mchezaji mmoja mmoja hawapo kwenye meza moja na Yanga, na walichofanya ni kuzuia kwa idadi kubwa wachezaji kwa umakini. Vuta subira na subiri wakati wako na kushambulia kwa counter attacks, na hata goli lao lilipatikana kwa staili hiyo. Mistari yao miwili ya wachezaji wanne katika shepu ya 4-4-2 kuna nyakati iliwapa Yanga wakati mgumu kucheza ndani yao, na matokeo yake Yanga wakalazimika kucheza mipira mirefu na kuokota second balls, na ndiyo maana Nabi aliamua kutumia washambuliaji wawili juu, Mayele na Makambo. Baada ya hapo ni kuhusu nani atazuia vizuri na nani atashambulia vizuri. Mechi iligeuka kuwa ushambuliaji dhidi ya ulinzi. Note, jambo la kwanza, Kipemba alinivutia leo kwenye kiungo, uwezo wake na utayari wa kufanya mikimbio kwenda mbele kusaidia mashambulizi inahitaji mapafu haswa. Jambo la pili, nafikiri mawinga wa Yanga inabidi wajue position zao wakati wa cross zikipigwa wanatakiwa kuwa wapi. Leo nimeona na banana sana na Mayele, cross zikipigwa badala ya kushambulia posti ya mwisho. Jambo la tatu, golikipa Kelvin Ingirendeze, huyu ni golikipa wa Polisi Tanzania, amefanya vyema. Jambo la nne, Aziz Ki, Aucho, Bigirimana wametawala kiungo. Jambo la tano, kama Yanga benchi wana Faisal, Makambo, Bangala, Molson etc. Faida nzuri. Jambo la sita, ila Kayoko. Mwisho wa siku mechi Polisi Tanzania 1 Yanga mabao 2. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini jambo gani ambalo umeliona na Ambangile hajalizungumzia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.